Bwana Yesu asifiwe. Mimi kiuhalisia sijaona kwenye Biblia na sijawahi kuona kwamba mahali tunapokutanika kwenda kuabudu kwamba panaitwa kanisa kwa mujibu wa Biblia. Sasa nitaenda leo kuzama ndani kuchimba, kwa sababu tumedhamiria kuhubiri ukweli, kuwaelekeza watu ukweli pasipo kusema uongo. Basi tunyooshe ukweli ili watu waweze kukaa katika namna iliyo nzuri. Na unaweza ukajiuliza kwamba ni kwa nini nije na mada ya kusema kanisa. Utanielewa vizuri sana mtu wa Mungu. Hebu wacha nimwalike Roho Mtakatifu, na hili sasa itakuwa ni somo letu la 15 litakaloweza kutusaidia kuweza kuelewa vizuri ni kwa nini watu wengi wanaweza kutamka mambo wasioyajua na hatimaye wakaja kuangukia kwenye hukumu. Kwa hiyo nataka tuende katika ufasaha wa maandiko ili Mungu apate kutusaidia. Baba, katika jina la Yesu, asante Bwana kwa sababu umetupa nafasi nyingine, Roho Mtakatifu, ya kuweza Bwana kujifunza. Baba, nafunga milango ya giza haina nguvu juu yetu katika jina la Yesu Kristo, amen. Na kichwa cha somo letu la leo kitakuwa kinasema maana halisi ya kanisa. Maana halisi ya kanisa. Ndugu yangu wewe unayenisikia leo hii, kuna vitu vinavyoitwa madhehebu mbalimbali au makanisa mbalimbali ambavyo vimeenea ulimwenguni kote, mpaka imefanya watu waliookoka kushindwa kujua kwamba sasa kanisa ambalo ni sahihi ni nini, ni lipi, ni kitu gani. Hatimaye watu wengi kuanza kuchanganywa, na mpaka watu wanapokutana na Waislamu, Waislamu kuanza kuwaambia, angalieni nyinyi mnaosema ni Wakristo mmegawanyika sana, lakini sisi hatuna migawanyiko mingi. Hatimaye watu ambao wanaokuwa wana imani dhaifu wanaingia kwenye shida. Sasa ninataka leo nikueleze kitu ambacho kitakachoweza kukusaidia mtu wa Mungu. Katika Biblia ukifanya uchunguzi wako mwenyewe hautakuja kukuta sehemu ambayo imeandikwa kwamba kanisa ni lile jengo ambalo watu wanakutana kwenda kuabudu. Hilo jambo hautakuja kulikuta hata siku moja, na ndio maana nitakupa utofauti kati ya kanisa na hekalu. Nitakupa utofauti sasa, ili upate kuelewa vizuri, ili usije ukachanganya mambo hatimaye ukaja ukaonekana vibaya au ukasomeka vibaya. Nikueleze kwamba tunaposema kanisa, ili jambo hasa liliweza kuanzia wapi? Kanisa kwa neno halisi, neno asilia la Kigiriki linaitwa eklesia. Linaitwa eklesia. Maana halisi ya eklesia ni miongoni mwa watu walioitwa watoke nje yao au watoke kati yao. Yaani ni watu ambao waliokuwa wameitwa kutoka kwenye makundi ya watu wenye dhambi, wakajitenga ili wafate maelekezo ya Mungu. Hao waliitwa ni kanisa. Tangu wakati ule wa Musa, utaona hapa liliitwa ni kanisa la jangwani. Hebu nataka unisikilize vizuri sana kwa makini. Sasa angalia katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume ile sura ya 7 na ule mstari wa 38. Matendo ya Mitume sasa ile sura ya 7 na ule mstari wa 38, hapa maandiko yanasema, yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima wa Sinai, tena pamoja na baba zetu, ndiye aliyepokea maneno ya uzima atupe sisi. Utaona hapa jangwani, wakiwa jangwani wale, kwa kuwa walikuwa wamekusanyika pamoja, ni wana wa Israeli, wanatoka Misri waelekee Kanaani. Kwa lile kusanyiko lao, kwa lile kundi lao, wao kama wao waliitwa ni kanisa. Sasa kanisa kiuhalisia, neno kanisa ni kusanyiko la watu waliookoka. Hapo sijasema jengo, kwamba jengo fulani. Ndio maana watu wengi wamekuwa wakifikiri kwamba Mungu yupo kwenye kanisa fulani, kanisa fulani fulani. Hapana, nisikilize vizuri kwa umakini. Lile kundi la watu au lile kusanyiko la watu waliomwamini Yesu, Hao ndio wanaoitwa kanisa, ni watu waliotengwa wakajitenga kwa kuwa walimetolewa kwenye kundi la waovu, wakajikusanya pamoja ili wapate kumtafuta Mungu na kumwabudu Mungu. Hao huitwa kanisa. Ndio maana Yesu atakapokuja kunyakua watu, hata kuja kubeba majengo, kwamba alibebe jengo fulani aende nalo mbinguni, sio. Haya majengo yatabaki hapa hapa duniani. Sasa kanisa ni mtu. Ndio maana angalia Waefeso ile sura ya 5, Waefeso ile sura ya 5 sasa, Waefeso 5 mstari wa 25 mpaka wa 27. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Aha, kumbe kanisa ni mimi. Yaani wewe hapa ambaye unayesema umemfuata Yesu, wewe ndiyo kanisa. Kwa hiyo kihalisia kanisa ni watu waliookoka. Sasa hii namna ya watu kuita majengo ni kanisa fulani ilitokea wapi? Katika Biblia imeanzia wapi? Watu kuchukua jengo fulani na kuliita ili ni kanisa fulani. Nataka nikueleze, ziko lugha ambazo Mungu anazozitumia anapokuwa anazungumzia jengo. Unajua iko hivi, unaposikia neno hekalu au nyumba ya Mungu, hayo ndio yale majengo sasa yaliyokuwa yanatajwa kwamba haya ndiyo majengo ambayo watu wataingia mle ndani. Baada ya kuingia mle ndani wapate kuyasikia maneno ya Mungu. Hayo sasa ndiyo yaliyokuwa yanaitwa mahekalu. Sasa na sasa hivi hekalu, mimi ambaye ni mwanadamu natajwa kwamba mimi ni nyumba ya Mungu. Roho Mtakatifu anaposhuka anakuja ndani, anaingia ndani, anakaa ndani. Hebu angalia kwanza kabla sijawachambulia hapo, Wakorinto wa kwanza ile sura ya 3 na ule mstari sasa wa 16. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 3 na ule mstari wa 16. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamuharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Hapa tayari anasema kwa habari ya hekalu. Manake hekalu ndiyo jengo sasa, jumba. Manake mimi hapa automatically ni nyumba ya Mungu, automatically ni jengo la Mungu. Manake Roho wa Mungu anapokuja ndani, anakuja kufanya makao hapa. Kwa hiyo nakuwa mimi ni nyumba ya Mungu. Ndio maana kila sehemu unapoenda unaweza kuliitia jina la Mungu na Mungu akakusikia. Lakini zamani ilikuwa mpaka utoke uende eneo maalum lililoandaliwa kama yale majengo ambao watu walikuwa wanaenda kufanya ibada kule. Sawa sawa na ukiangalia habari ile ya hekalu lile la Suleiman. Suleiman wakati anajenga hekalu, naamini wengi tunakumbuka vizuri kwamba Suleimani alipojenga hekalu fulani likataja mpaka sasa kwamba ni hekalu la Suleimani, linajulikana. Linajulikana kwamba hili ni hekalu la Suleimani kwa sababu watu wanaelewa kwamba hapo ndipo Mungu alikuwa ametoa maelekezo ili watu sasa watakuwa wanaenda hapo. Na kitu fulani ambacho sasa nataka nikuelezee, uangalie hata Mungu anavyoeleza kwa habari ya mahekalu haya. Ukisoma kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana, Ufunuo ile sura ya 16 na ule mstari wa kwanza hapa. Ufunuo ile sura ya 16 na ule mstari wa kwanza anasema kwamba nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni ikiwaambia wale malaika saba, enendeni mkavimimine vile vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi. Angalia hapa, sauti imetoka ndani ya nini? Ndani ya hekalu. Ufunuo 21 22. 22 nasema, nami sikuona hekalu ndani yake, kwa maana Bwana Mungu Mwenyezi na Mwana-Kondoo ndiyo hekalu lake. Hapa sasa kule mbinguni hayasemi kanisa, kwa kuwa tayari waliookolewa walishaingia. Kwa hiyo Yesu mwenyewe anabaki kuwa ndiyo hekalu. Sasa kuna kitu unaweza ukakiuliza hapa kwamba kwa nini kwenye ile Ufunuo inataja kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso? Ndugu yangu, mpaka leo huwezi kujua Paulo mtume alikuwa anasali Mahali panapoitwa kanisa gani? Kwa kuwa hawakuwa wana majina hayo, wao walijulikana tu wao wenyewe ni kanisa. Wanapokutanika sehemu, kama wametenga sasa hekalu la kufanyia ibada, hapo walikuwa sasa wanamwabudu Mungu. Na ndio maana ukisoma ile Ufunuo inaeleza kwa habari ya makanisa. Ngoja usikie vizuri hapa kitu ambacho huenda ushakisomaga lakini ukawa unakisikia tofauti. Ufunuo ile sura ya pili sasa mstari wa kwanza inasema hivi: kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso. Andika, kanisa lililoko wapi? Lililoko Efeso. Ili sio kanisa kwamba lina jina la Efeso. Yaani Efeso, kwa mfano kanisa lililoko Tanzania, kanisa lililoko Amerika, kanisa lililoko labda Mbagala, kanisa lililoko labda Tegeta, kanisa labda lililoko Mwananyamala, kanisa lililoko sehemu fulani. Sasa hapa Mungu anasema kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso. Halina jina hapa, inajulikana tu kwamba ni kanisa ambalo liko Efeso. Na maana ya kanisa nimeshawaambia, maana yake Mungu alikuwa anatoa ujumbe kwa kusanyiko la watu waliookoka ambao waliokuwa wanaishi Efeso. Ndio maana Efeso huko ni Efeso ambapo kuna Waefeso wanaoishi huko. Maana yake hapa Mungu tayari anatoa ujumbe kwa wale waliokuwa wameokoka, ni kusanyiko lililoko kule Efeso, lakini sio kwamba ni kanisa ambalo linaitwa kwamba jina hili ni kanisa fulani la Waefeso. Anasema tu ni kwa kanisa lililoko Efeso. Sio, umenielewa? Kwa hiyo unaposikia kwamba kulikuwa na makanisa saba, maana yake ni makusanyiko ya watu walikuwa wamejitenga mahali mahali, makusanyiko saba ya watu ambao waliokuwa wameokoka kwa imani moja ya kumwamini Yesu Kristo. Sasa tupige hatua. Yesu wakati anakuta watu wanafanya biashara katika nyumba ya Mungu, utaona kuna kitu Yesu alikiongea. Luka ile sura ya 19 na ule mstari sasa wa 46. Luka ile 19 na ule mstari sasa wa 46. Hapa maandiko yanasema, akiwaambia, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, lakini ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Anasema ni nyumba. Hasemi kwamba kanisa langu litakuwa ni kanisa la sala, anasema nyumba yangu. Na Mungu hata kwenye yale maelekezo ya zaka, nataka unielewe vizuri, usininukuu juu juu baadaye ukaja kukuta ya maandiko yakakufunga. Naomba unielewe kwa undani. Mungu alipokuwa mpaka anaongea, sikiliza vizuri, katika ile Malaki ile sura ya 3 na ule mstari wa 10, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Hasemi katika kanisa langu, anasema katika nyumba yangu. Umenisikia vizuri eh? Katika nyumba yangu. Sasa utaona watu waliokuwa wameokoka tangu zamani walikuwa hawajiiti makanisa. Yaani siku hizi watu wameshakuwa wanajivunia makanisa. Ah, sisi kanisa letu bwana. Ah, sisi kanisa. Hatimaye wamemshusha Yesu chini. Watakatifu waliookolewa hawakuwa wanajitapia makanisa. Watakatifu waliookolewa walikuwa wanaitwa ni Wakristo, sio wa fulani, wa fulani, wa fulani, wa TAG, wa Pentecoste, wa fulani. Na umsikize vizuri, Matendo 11:26. Nataka uondoe huo udhehebu ndani yako. Matendo ya Mitume ile sura ya 11 na ule mstari sasa wa 26. Matendo 11:26. Matendo 11:26. Hapa maandiko yanasema, hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo. Kwanza hapo Antiokia waliitwa Wakristo, hawakuitwa wasio wa kanisa fulani. Ndio maana nataka uniletee hapa kwamba Paulo alikuwa anasali kanisa gani? Petro alikuwa anasali kanisa gani? Yohana alikuwa anasali kanisa gani? Andrea alikuwa anasali kanisa gani? Haya majina ndio yanafanya watu sasa wanaanza kujitengenezea madhehebu na madini dini hivi. Haya majina haya, kitu ambacho Mungu atakuja kukwambia kitu tofauti kabisa. Kwa nini? Kanisa Nimesema ni eklesia, ni kusanyiko la watu walioitwa kutoka miongoni mwa wenye dhambi wakawa pamoja. Ndio maana Yesu akasema mahali watakapokusanyika wawili au watatu kwa ajili ya jina langu, nami nipo hapo pamoja nao kati yao. Maanake hata watu wawili wakiwa wamekutanika, wawili waliookoka, hilo ni kanisa tayari, ni kanisa. Na kanisa nimesema ni watu waliookoka. Yesu akija kunyakua hanyakui majengo. Kwa wewe ambaye ulikuwa umeshajijengea dini, acha huo mfumo mara moja. Mimi mwenyewe wakati ndio naokoka nikawa nafikiri kule nakoabudu kwamba yani hapo, yani hakuna mahali pengine unaweza ukaenda ukamwona Mungu, ni hapo tu. Wote ambao hawaabudu hapo napoabudu wote wataenda motoni. Nilikuwa nawaza hivyo, nikawa nimejijengea dini, kumbe sikujua Mungu anasema tuje tufikie umoja wa imani na kumjua sana mwana wa Mungu. Hatuwezi kufikia umoja wa imani ikiwa watu wengine wanaona madhehebu yao ndio Mungu yuko, hicho wanachokisema makanisa yao ndio Mungu yupo, wengine hawana Mungu. Wewe umedanganywa na shetani. Watu waliookolewa sisi ni familia moja. Madam tumekubali kutii injili ya kweli ya utakatifu, tumekubali kukubali kuongozwa na Mungu, tumekubali kuacha kile ambacho Mungu amesema kwa mujibu wa neno. Ndio maana wewe ujiulize, Biblia hii hapa ni moja, lakini dhehebu zimekuwa ni nyingi sana. Sisemi dhehebu kuwa nyingi ni tatizo, sio tatizo, maana wengine wakikaa wanaona mbona wenzetu hawaendi pamoja na sisi, wanaamua kujitenga, wanaanzisha kikundi fulani, wanakiita jina fulani ili tu kuonyesha usawa wa neno. Ila sisi wote tumeungamanishwa na Biblia. Ndio maana kila mmoja atashika Biblia aitumie kuisoma. Kama tumekubali kuunganishwa na Biblia, maana sisi ni watu ambao tunaomwamini Mungu, tumeokolewa. Maana yake ni nini? Tulifundisha neno la kweli kama kanisa la Mungu. Sasa jina letu sisi ni kanisa la Mungu, ambao ni watu tulioitwa kutoka kwa wenye dhambi. Maana yake Mungu anatujua kama sisi ni nyumba za Mungu, sisi ndio hekalu lake Bwana wa majeshi. Tunapokuwa tuna jengo la kuabudia, maana yake tayari tunalitaja kwamba ni hekalu la kukutania kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Ni nyumba ya Mungu tunayokwenda kukutana ili tuweze kumwabudu Mungu. Ila sisi ndio wahusika wakuu, maana Mungu akija kuchukua watu hachukui majengo haya, anachukua sisi. Naamini umenielewa. Kwa wewe uliyekuwa na picha fulani umeshajijengea ka Mungu dini kwenye kichwa, futa hicho kitu mara moja katika jina la Yesu. Tukutane tena kwenye somo la 16 na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mpaka hapo umejifunza nini? Sante Bwana majeshi, Mungu nakushukuru kwa kuwa Bwana watu wako naamini wameelewa. Baba, asante zidi kutupa ufahamu wa kiroho. Nafunga milango ya giza haitapoteza watu wako katika jina la Yesu. Amen.